Naomba niliarifu bunge lako tukufu na wananchi wa Tanzania kwamba siku nilipowasilisha pendekezo hili la kufuta msamaha wa kodi kwenye kiinua mgongo cha waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza alinishangaa akasema yeye ni Mtanzania na ni lazima Watanzania wote walipe kodi ili kuijenga nchi yetu. Na kwa kuwa kiongozi lazima aongoze kwa mfano, Mheshimiwa Rais alielekeza kuwa yeye ni mbunge wa Tanzania, Tanzania yote, na anapenda awe wa kwanza kukatwa kodi stahiki kwenye mafao yake ya kustaafu. Kwa hiyo napenda kufafanua kwamba marekebisho niliyowasilisha tarehe 8 Juni, maana yake ni kuwa kiinua mgongo cha viongozi wote wa kisiasa ambao wametajwa kusamehewa kodi chini ya sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa sasa kitakatwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo maana yake ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ni mbunge wa Ruangwa, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe kiinua mgongo chako kitakatwa kodi. Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, sisi wote ni wabunge, lazima tuongoze kwa mfano. Kiinua mgongo chetu kitakatwa kodi. Vivyo hivyo kwa wakuu wa mikoa na wilaya, kiinua mgongo chao kitakatwa kodi. Waheshimiwa wabunge, hii ndiyo dhamana ya uongozi. We have to lead by example.